Kizinga, mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko salama.
Naona unang'aa, lakini kipigo mmekipokea.
Ya, tumepokea kipigo. Yes, tunawashukuru jeshi la polisi, Kamanda Muliro kwa kuwa na mchezo mzuri. Tumefurahi. Mchezo ni amani, mchezo ni burudani. Yes, tumepigwa.
Kizinga, tuhamie mitaa ya Young Africans ambapo mambo yanaendelea kwa mazuri kwa upande wenu. Allan Okello, Engineer Hersi Said amefungia safari na mambo yamekuwa deal done. Tuzungumze kwanza unyama na ubwela ambao anaofanya Engineer Hersi Said.
Kwanza mimi nimpongeze sana Engineer Hersi Said na pia nimpongeze pia boss wa klabu ya Simba.
Boss, unampongeza boss wa klabu ya Simba.
Yes. Yeah, Mo, nampongeza kwa sababu kuna nyakati tulikuwa tuna wakati mgumu sana.
Sababu gani?
Alisema alicomment kitu akasema, nawaomba viongozi wa timu ya Dar es Salaam Young Africans na wote kwa ujumla muwe na utulivu, mfanye usajili mzuri, mboreshe timu yenu ili ije itupe changamoto, yani ije itupe challenge.
Nimekumbuka.
Unaikumbuka ile? Alisema boss kabisa wa timu ya Simba Mo Dewji alizungumza kitu kama hicho. Kile kitu kilituingia sana wanayanga, kikaenda kufanya mambo makubwa sana. Leo hii tunamwona Hersi anakwenda kila sehemu, na uzuri wa Hersi kwanza ana mapenzi na timu, ni shabiki na ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo maumivu makubwa akiona timu haiko sawa anaumia, na pia yeye mwenyewe ni scout, anaangalia wachezaji wazuri kwa ajili ya maboresho ya timu. Kwa hiyo ile comment ya Mo Dewji kuhusiana na kuboresha timu yetu ile ilitujenga sana mpaka leo hii unaona tumeboresha na tumewapita wao. Sasa na sisi tunakwenda kuambia wafanye maboresho tupate timu ambayo inaweza ikatu challenge.
Na nyinyi mnawarudishia kauli yao.
Tunawarudishia kama aliweza kutushauri na sisi tunawashauri pia, lakini pia mpongeze sana Hersi kwa namna ambavyo amekuwa baba bora wa familia ya Dar es Salaam Young Africans, mtu pekee ambaye amekuwa na mapenzi makubwa na timu yetu. Anaweza akaacha familia yake kwa maana mke na watoto akaenda kwa ajili ya kushughulika na furaha ya wanayanga. Unaweza ukamwona ametoka Morocco, michuano inaendelea, lakini ameachana nayo, amekuja hapa kwa lengo la kuhakikisha tunapata furaha ya wananchi. Na taarifa nilizonazo siku ya kesho, wachezaji wote wanaweza wakawa wako hapa, Okello na yule mwenzake yule Yes, wanaweza wakawa hapa katika jiji la Dar es Salaam wakaenda kwa ajili ya protocol zote, taratibu zote, mambo kakaa vizuri.
Dep.
Kwa kile alichokifanya cha kutoka hapa na kwenda Uganda kuzungumza na rais wa Vipers, ile ndio namna ya uongozi unatakiwa kufanya. Yaani unatakiwa tu sio kutuma ofa na kuomba kwamba bwana namtaka Okello kwa mkopo. Sio kweli. Maana wachezaji timu jirani wamekuwa mara nyingi wakiwa wanawahitaji wachezaji, wamekuwa na mara kwa kutuma ofa ya mkopo, mara sijui nini. Fika sifa ya kiongozi, nenda kakae na rais, zungumza naye. Kwa mfano Okello, taarifa iliyokuwepo kwamba ana mkataba wa miezi 6 na kulikuwa kuna ugumu ndani yake, lakini anakwenda, yes, kwa amekuja ofa nyingi, anakwenda Hersi, president, rais wa vilabu vyote barani Afrika, anafika pale, unaona uzito uliopo.
Ofa nyingi zilikuwepo.
Rais yule anafurahi kumuona na linafanyika jambo tayari, mambo yanakwenda vizuri. Aliharibiki jambo kwa sababu Hersi mwenyewe wachezaji wengi wanatamani kufanya kazi na yeye.
Tunazungumzia Yanga ambao ni bora kwenye misimu minne mfululizo hivi sasa wakitawala ligi kuu soka Tanzania bara, na bado tunaona matamanio ya viongozi wenu, lakini pia kwa ajili ya kuendelea kuboresha Young Africans. Unadhani nini kinatengenezwa kwa viongozi wa Yanga kwa hii Yanga ambayo tunaitazama hivi sasa?
Mimi ninachokiona kikubwa zaidi ni namna ambavyo Hersi anatamani kutokana na nyadhifa anazozipata FIFA, CAF, anatamani kuwa na timu ambayo itaendana na yeye na hadhi yake na namna ambavyo amekuwa akiheshimika katika soka la Afrika. Ndio maana unaweza kuona tuna alama 3 kwenye michuano, tuna alama 4 katika michuano ya klabu bingwa, lakini bado haitoshi, anaendelea kuboresha kikosi ambacho maybe pengine kitufikishe zaidi ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kumbuka kwamba malengo yetu alitangaza ni kuingia group stage, lakini kwa sasa hivi malengo yanabadilika, tunahitaji kufika zaidi ya pale, tuingie hatua robo finali na kufika mbele zaidi. Ni malengo ambayo tumeweka sisi, yakija ya mbele zaidi basi tutafurahi, na unaweza ukaona kwa namna ambavyo anaboresha kikosi. Mimi naamini kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kitakwenda kuwa bora zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa, kwa maana unaweza ukaona squad ambayo tuko nayo, mabeki ambao wamekwenda kuonyesha ubora sana kwenye michuano ya AFCON, lakini leo hii wanarudi kwenda kuunganisha kikosi tena. Unaweza ukaona namna ambavyo wanafanya uboresho wa vikosi, yes, kwa kuingiza maingizo mapya ni kitu kikubwa sana, yaani nimekipenda sana.
Kwenye pitapita zangu nimekutana na taarifa bado haijawa rasmi kwamba Djigui Diarra Kuna ofa nyingi zimekuja zinamhitaji na anaweza akaondoka kwenye dirisha hili dogo la usajili Young Africans.
Naam.
Umekutana na hiyo taarifa na huo mapokezi yako yakoje?
Hapana, mimi sijakutana na hiyo taarifa, lakini pia ni mchezaji mzuri ambaye amekwenda kuonyesha kitu katika michuano ya AFCON. Pale kulikuwa kuna jicho la walio wengi. Mara nyingi timu nyingi za Ulaya inapotokea michuano mikubwa kama hii ya AFCON, mara nyingi wanapeleka maskauti wao kwa ajili ya kwenda kuangalia ni mchezaji upi bora mzuri. Djigui Diarra screen protector ameonyesha kiwango kikubwa sana. Ni mchezaji, ni golikipa ambaye hata timu nyingi nyingi zinatamani kuwa naye. Ikija ofa mzuri ikiwapendeza viongozi wetu wanaweza wakafanya biashara, kwa sababu unaweza ukaona kuna wakati ilikuja ofa ya Fiston Kalala Mayele, lakini tulishindwa kumzuia kutokana na namna ambavyo ofa ilikuwa ni nzito na ilikuwa ni kubwa. Lakini hata inaweza ikaja ikatokea, lakini sitamani mimi itokee, sababu ni mchezaji ambaye anatuheshimisha sana Dar es Salaam Young Africans. Tunatamani kuendelea naye na nimuombe Engineer Hersi kama itampendeza ajitahidi sana, kwa sababu kwanza ukimwangalia Engineer Hersi ni kiongozi ambaye baada ya kuona kwamba hii ni mali aliitia mikataba mirefu sana. Unakumbuka? Nafikiri mwaka jana kama sikusahau, alitangazwa Djigui Diarra Screen Protector kwamba ni mchezaji ambaye ameongeza mkataba wa miaka 3. Yes. Kwa kile kitendo cha kuongeza, ina maana ile ni kujiwekea kinga mbele kwamba hii ni mali ambayo maybe baadaye wanaweza wakaja watu wakaingilia kati wakatia hela, kwa sababu mtu akitia hela nyingi zaidi, sababu kama timu za Ulaya zinaweza zikatia hela nyingi sana, bilioni za kutosha, huwezi kumzuia, unafanya biashara, sababu hao wachezaji huwezi kukaa naye milele, utakaa naye lakini utakapofika muda ataondoka tu.
Moja ya maombi yako ilikuwa ni kuhakikisha kwamba unasema mnafanya jitihada za kumbakiza Simba kwenye michuano ya Mapinduzi ili mwende naye hatua ya fainali, lakini mambo yamekuwa tofauti, tayari ameondoshwa na Azam FC.
Yaani kweli tulifanya maombi sana na tuliwaomba wazee wa Pemba huko wafanye jitihada sana za kuhakikisha kwamba Simba anabaki kwenye michuano hiyo ili watu wapate burudani iliyokuwa kubwa na Mapinduzi pia iwe na hadhi kubwa sana, kwa sababu inapokutana Simba na Yanga hakuna jambo dogo. Lakini tumesikitishwa sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimedondosha chozi langu kwa sababu ya kuona Simba amejivunja kwenye michuano ile.